Kaunti mbalimbali humu nchini zinaendelea kuweka mikakati ya kuzuia kusambazwa kwa virusi vya korona. Hata hivyo, serikali inasisitizia Wakenya wakae nyumbani ili kuweza kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo ambao umesababisha vifo vya maelfu ya watu kote duniani. Sharon Baranga anatupia jicho yanayojiri katika kaunti tofauti kuhusiana na virusi vya korona.
Baadhi ya watu waliofika kwenye sehemu za kujiburudisha katika kaunti ya Mombasa walikamatwa na maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria kutoka jana usiku. Serikali ya kaunti ya Mombasa ilipiga marufuku ya watu kujumuika kwenye sehemu hizo kama njia ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Huku baadhi ya masoko yakifungwa katika kaunti ya Nakuru kwa hofu ya kusambaa kwa virusi vya korona, serikali ya kaunti imeanza kusambaza maji safi katika soko la Molo ili kuzuia kufungwa kwa soko hilo. Wafanyabiashara na wateja wao walishukuru kwa kuwa waliweza kupata maji hayo bila gharama. Hapo awali walilazimika kulipia huduma za kuosha mikono kwa kuwa hapakuwa na maji safi kutoka kwa serikali. Huko Bungoma, wakazi wamelazimika kufuata masharti ya serikali ya kaunti iliyopunguza muda wa kufanya mazishi na idadi ya watu watakaohudhuria. Watu wa karibu wa familia moja kutoka eneo la Tongaren pamoja na marafiki wa karibu ndio waliohudhuria mazishi ya mpendwa wao, kinyume na ilivyozoeleka katika shughuli nyingi za mazishi eneo la magharibi mwa Kenya. Wafanyikazi wa vyumba vya kuhifadhi maiti wanawaruhusu watu watano kufika na kuchukua miili. Katika kaunti ya Isiolo, wadau katika sekta ya uchukuzi wanalalamika kuhusu athari watakayopata kutokana na agizo la serikali lililopunguza idadi ya abiria kwenye magari. Mwenyekiti wa wahudumu wa matatu eneo hilo, Mohamed Ahmed, alisema kuwa watalazimika kuongeza ada wanayolipisha abiria ili kuzuia wao kupata hasara. Mbali na hayo, wanataka kila abiria awe na jeli yake maalum ya kuua viini. Katika kaunti ya Samburu, soko la kuuza mifugo iliendelea kama kawaida, huku watu wengi wakijikusanya na kuendelea na biashara hiyo. Wengi wanaonekana kupuuza agizo la serikali la kuhakikisha kuna umbali wa mita 1 kati yao. Hata hivyo, wakazi hao waliapa kuendelea na biashara yao iwapo serikali haina mipango ya kuwapelekea chakula. Waziri wa Afya Stephen Lekupe alisema kuwa kuna kampeni inayoendelea kwenye redio ya kuwahamasisha wakazi kuhusu virusi vya korona.
Tutest hiyo ndinga.
Hapa Nairobi, wakazi wa Mukuru Kaiyaba na Fuatanyayo walipata fursa ya kujifunza kuhusu umuhimu wa usafi na jinsi ya kuosha mikono ili kuzuia kuambukizwa virusi vya korona. Mafunzo hayo yalitolewa na shirika moja lisilo la serikali ambalo linataka serikali kusambaza jeli maalum ya kuua viini katika mitaa ya mabanda. Sharon Baranga, NTV.